Yes, kuna mazungumzo ya kidiplomasia ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi ya Iran. Tumeenda kuona namna gani mataifa yanavyoenda kulinda maslahi ya kimkakati. Tumeshuhudia kwa mfano Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya nje wa taifa la Iran, na wakina Ali Shamkhani. Unajua huyu Ali Shamkhani ndio mwanadiplomasia mwandamizi ambaye amekuwa akimshauri Ayatollah Khamenei kuweza kulinda na kutetea diplomasia ya mambo ya nje. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeenda kuona namna gani ile dhana negotiation power, yani kuwa na uwezo wa kufanya mazungumzo ya kidiplomasia. Ili uweze kuwa na negotiation power, lazima uwe na kitu ambacho kinamtisha mwenzako kupata kile ambacho anachokitaka. Kuna diplomasia, kuna kitu kinaitwa mediocre diplomacy, yani diplomasia yenye kiwango duni, yani mataifa mawili ambayo tunaita ni bilateral negotiation au mataifa matatu tripartite, yanakuwa hayana kiwango sawa cha kuzungumza, yani hayana uwiano sawa wa kuzungumza. Lakini kwa hii la Iran na Marekani bado tunaona kabisa kwamba kila taifa lina nguvu ya maamuzi kwenye mazungumzo, kwa maana kwamba Irani ana kitu ambacho cha kumtisha Marekani na Marekani ana kitu ambacho cha kumtisha Irani. Kwa both side kutazama hapa kuna kitu ambacho kinaitwa negotiation power. Ndio maana mpaka sasa hivi duru ya kwanza, duru ya pili imekuwa ni ngumu kwa haya mataifa kuweza kufikia mwafaka. Kwa hiyo mimi binafsi naendelea kujifunza na kufuatilia kwa namna gani mataifa yanatakiwa yawe na dhana ambayo inaitwa negotiation power. Una turufu ya mazungumzo, acha kufanya mediocre diplomacy, yani diplomasia ni kiwango duni ya kiwango cha chini. You must have negotiation power. Kwa hiyo hii kwa kweli inatufundisha sana, na nafikiri itaingia kwenye masomo ya wanadiplomasia duniani kwa namna gani kila taifa inatakiwa kujipanga kimkakati kabla ya kuingia kwenye mazungumzo. Kipindi tunasoma tunaona tulikuwa tunajifunza kwamba negotiation is an art but also negotiation is a science.